Ndio, sahihi.
Jayrutty ni nani kwenye Simba unajua?
Mwekezaji kama mtambuzi.
Mfanyabiashara anauza jezi zake na sisi tunapenda jezi zake. Jayrutty sisi mashabiki tumemfikishia kilio chetu. Na yeye kwa kutufurahisha amesema yeye asingekataa kwamba mimi mchezaji mnataka nini, mimi siwezi kumsajili kwa sababu ya kibiashara. Kitekniko za kimpira, Jayrutty lazima akae na mwalimu na benchi la ufundi, ashauriane nao mchezaji gani wanaomuona wao bora yeye asajili. Na ndio maana sasa benchi la ufundi la klabu ya Simba chini ya mwalimu Steve Barker wakapendekeza Eno Lwemba.
Mashabiki pia mna jicho la kuona Shabani,
Simba mashabiki walimpendekeza Eno Lwemba.
mna jicho pia la kutazama. Kwa mfano, mlikuwa mnamhitaji Feisal Salum Feitoto, tunaona namna ambavyo anafanya na hakuna mwalimu yeyote anaweza akamkataa.
Jicho la kuona kati mtu anacheza. Wamemuona kwa sababu amecheza.
Ndio.
Nisikilize nikwambie dada, Fei tunamuimba kwa sababu amecheza. Amecheza kwenye timu ya Zanzibar, ameenda kidogo Singida Kalamba, amekuja Yanga, sasa hivi yuko Azam. Tunamuimba kwa sababu tunamuona anacheza. Mwalimu uwezo wake unaonekana pale. Wewe Shabani umjui yule mchezaji, hapo mwalimu kamleta, hapo Shabani baadaye unamuimba yule mchezaji. Huo na ndio uwezo wa mwalimu. Mwalimu wetu amependekeza mchezaji, kamwambia Jayrutty, mashabiki wanataka mchezaji fulani. Mimi mwalimu Steve Barker namtaka Eno Lwemba.
Kafaulu hapo. Kwenye hilo walifaulu.
Ndiyo mwalimu kwa pendekezo lake mwalimu. Kajua mwalimu nani Eno Lwemba atakuja kumsaidia. Sawa, kuna mawili. Inawezekana hata mchezaji mnampendekeza mashabiki anaweza akafanikiwa au akafeli. Lakini hayo yote yapo kimpira. Hapo tunazungumza kimpira. Anaweza akafanikiwa au sengine akafeli. Eno Lwemba kaja kwenye Simba mpaka sasa hivi bado hajafanikiwa. Inawezekana hata feli angekuja Simba angefeli. Kwa hiyo usiseme kwa sababu mashabiki mchezaji wao hajasajiliwa. Sisi tunachohitaji, mimi mshabiki mimi nahitaji wachezaji ambao wanapendekezwa na benchi la ufundi la klabu ya Simba chini ya mwalimu Steve Barker. Ndio wale waliosajiliwa kina Bakari Msimu, wakina Kevin Nashon, wakina Nathaniel Chilambo, wakina Ibrahim Doumbia na wengine. Wale mwalimu kapendekeza na tutaona kazi yao iliyotukuka na tutawaimba. Kuna mtu alikuwa anamjua Anicet Yaula.
Hapana.
Kuna mtu alikuwa anamjua Libasa Gay. Hatuwaimbi.
Shabani, lakini Faisal ana deserve kucheza Simba kwa nyakati hizi.
Mchezaji ambaye tunamuinda kwa misimu zaidi ya miwili mitatu.
Faisal.
Faisal
Kila kocha, hamna kocha asiohitaji huduma Faisal Salum. Kila mshabiki hamna asiotaka huduma ya Faisal Salum kwenye timu yake. Hata wachezaji wa klabu ya Simba wanahama kucheza na Faisal Salum na wachezaji wa timu nyingine. Sasa je, utaratibu wa kutafuta Faisal Salum, sisi tunataka Faisal Salum aje. Sawa? Na hata mwalimu Steve Barker na uhakika na yeye anataka Faisal Salum aje. Lakini uwezo wa Faisal Salum si tumeona.
Kinachoshindikana.
Lakini mwalimu anaweza kuwa na jicho la kuona mbali zaidi akasema Faisal Salum hapana, namtaka huyu. Utapinga?
mipango wa mwalimu.
Yaani mimi nazungumza mpira. Sizungumzi kwa sababu Shabani nimesema nimsifie mtu fulani anipe hela ya ugali. Kwa sababu kuna watu wanaongea ili watu wapewe hela, wapewe riski. Mimi nazungumzia mpira ulivyo. Leo mwalimu kamtaka anamtaka mchezaji sio Faisal Salum. Unafanyaje? Lakini Fei hamna timu isiyomhitaji.
Lakini mnamhitaji.
Mimi narudia pale pale.
Lakini mnamhitaji.
Hakuna timu isiyohitaji huduma Faisal Salum. Na mimi nikwambie, Bubu Pa tajiri Jayrutty na Mohamed Dewji wameleta Fei. Shilole watu watamtuma akapike mama ntilie.
Shilole
Watamtuma akakata vitunguu.
Nani?
Si yule alomsajili juzi?
Shilole ni nani?
unamzungumzia Peter Shalulile.
Unamzungumzia mchezaji ambaye ni A-list barani Afrika, mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa zaidi. Tunapozungumzia A-list ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa zaidi. Ni kama unaweza kumlinganisha na Cristiano Ronaldo akiwa kule Ulaya. Usajili huu unauonaje
Kweli anafanana na kwanza hilo Ronaldo toa.
Cristiano
Fananisha na Depo labda. Wewe unafananisha na wachezaji wakubwa. Yaani leo Shaulila sana na Ronaldo. Ana misimu miwili goli tatu.
Afrika, A-list Afrika.
Alafu ngoja ngoja mchezaji ambaye amekuja kuchipukia ukubwani na ametoka ligi ya Tanzania, Fisto Kalala Mayele.
Alikuwa na majeraha bwana.
Mafanikio aliyoipa Piramidi yule Shaulile kashaipa National, kashaipa Mamelodi.
Sana.
Lini?
Ashaikuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF Champions League.
Msimu uliopita Shabani kaisaidia Mamelodi kushinda CAF Champions League.
Goli gani kafunga?
Licha
Ngoja akafunga, amefunga goli gani?
Hajafunga lakini alikuwepo kwenye kikosi cha kwanza.
alisaidia nusu ya
Sikiliza, nisikilizeni nikwambieni. Tuzungumze kufunga, hata beki anaweza kufunga timu ikawa bingwa. Shaulile sio nani striker katika timu.
Unazungumzia mchezaji.
Sio mshambuliaji.
Kuna timu zinabebesha timu zao ubingwa zinabebeshwa na mabeki ndio goli la ushindi.
Usajili huu.
Unakubali hilo?
Yes.
Fiston Kalala Mayele, Pyramids, klabu ndogo kaifanya imekuwa kubwa kwa sababu ya mguu wake Fiston Kalala Mayele.
Mbona kama kuna kodi unatupa?
Makondogo hivi Shabani.
Sio kodi, mimi nakupa vitu.
Kodi.
Mimi na ndio maana kuna kwambiaje? Swala la mtu kufunga hilo sio swala kwamba yeye ndio mchezaji mkubwa Afrika, ni uongo. Katika wachezaji kubwa Afrika 10 Shalulile hayumo.
Katika
Wachezaji kubwa wakubwa Afrika Shalulile hayumo.
huyo anasema wametumia hela nyingi kuliko Tanzania hajaitokea.
Kampeni za uchaguzi wameshindwa kujenga uwanja, wamekimbilia kwa mchezaji.
Ha?
Kwamba hizi ni kampeni.
Si umeona uwanja wameenda kuweka kifusi, hamna kitu, na uchaguzi tarehe 2 mwezi wa 8. Utawaambia nini ulioongopea uchaguzi miaka 4 wakati unaingia madarakani? Kwa sababu ulishawapa supu na ushawazuzua, wameshakuwa mazuzu, lazima uambie namleta Shilole ili mambo yaende. Na Shilole kaja, Shishi baby. Hata sisi hasa nyinyi tabu mnapata wapi? Wale mimi ningewaona wamefanya shughuli wangeleta yule Gilimugisha.
Wangemleta Kilimugisha.
Shabani.
Gilimugisha.
Shabani
Ndio wanataka kureplace kwa Faisali, kwa Fei.
Kwa nani? Kufanyaje yani kureplace hiyo?
Yaani wamemkosa Kilimugisha na wamechukua Fei.
Wamezungumziwa wachezaji 100. Katika 100 akasajiliwa mmoja ambaye free agent katupwa kama vile mimavi. Shalulile yule Yanga hawajamsajili kutoka Mamelodi ujue.
kutoka wapi?
Fei yani
Wamempa ngoja, kwani ukishapewa senti unakuwa mchezaji wa timu ile ulotoka au wewe sio mchezaji wa timu ile?
Alikuwa anawaniwa na timu nyingi zaidi za magharibi, za magharibi.
Timu gani tajia imemwania? Waongo, timu gani imemwania? Timu gani waongo?
Mmoja wapo ilikuwa ni Simba.
Simba hatujamwania Peter. Mwalimu Steve Barker anajua ukongwe wa Peter Shalulile, hawezi kumtaka kwenye kikosi chake.
Shabani,
Mashabiki mnamhitaji Mayele Fisto? Simba mnamhitaji?
Sisi mashabiki, Mayele kishabiki watu watamtaka. Je, mwalimu atamtaka? Sababu Mayele naye ana 32.
kwa maana hiyo kuna mipango ya mashabiki na mipango ya mwalimu.
Age. Mipango ya mwalimu ndio inaheshimika katika klabu yetu. Ndio maana unakuta hata usajiliwa anafanya mwalimu. Na ndio maana Simba kila mchezaji anasajiliwa watu watajua thamani yake kwenye uwanja.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba msimu ukianza, pengine wachezaji ambao wamesajiliwa wakianza kufanya vibaya, ikitokea, lakini lawama zote zipeleke kwa Steve Barker.
Kufanya vibaya wachezaji ni mojawapo ya michezo ambayo mchezaji anacheza. Kama ni mpira basi mpira kufanya vibaya sio kama wao. Sababu hata wachezaji wakubwa tunawaona. Kuna mifano, kuna wachezaji wakubwa wanatoka kwenye vilabu vingine wakienda vilabu vingine wanafeli. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker tuna uhakika naye. Dirisha dogo alivyoingia kuna watu kawakuta pale. Na sisi tulikuwa tunawaamini. Akina Dese, wakina Janchazi Awa, wakina Kim Dennis, wakina nani, au wakina Budo.
Budo Mutale.
Tulikuwa tunawaamini na watu wengine mtu akitolewa Mutale au asipopangwa analia. Barker kaja akawaambia wachezaji hao hawawezi kuivusha Simba kwenda hatua yoyote. Naomba muwapeleke mkopo, wengine muuze. Tulivyouza watu wakulalamika. Aliyowaleta aliyokana wajua nani? So bora.
Shabani, kwa kumalizia sasa, kwa kufunga kurasa, mnaelekea Ngorongoro Arusha, pengine zungumza na wanasimba ambaye Jayrutty anahitaji kuona wanasimba wote wakinunua jezi original kutoka kwake, na pengine anaweza akakasirika zaidi akaletea Faisal ama Mayele.
Kazi ya mwalimu. Mafanikio ya klabu ya Simba yanatokana na wazabuni waliokuwepo pamoja na mwekezaji Rais wa heshima Mohamed Dewji na Jayrutty na Betway na watu wengine. Bidhaa yoyote ambayo inatengenezwa au kuzalishwa na hao wazabuni, sie kwetu ni dhahabu. Jayrutty anazindua jezi ya klabu ya Simba yenye thamani tarehe 1 mwezi wa 8. Jayrutty anazindua jezi yenye quality na ubora ndani ya klabu ya Simba, ndani ya Tanzania na ukanda wa CECAFA. Kama una imani na timu yako ya Simba Sports Club kwamba wanachokifanya ni kitu sahihi, nunua jezi original. Kama wewe mnafiki na wewe msaliti, nunua jezi fake. Ukinunua jezi original ina maana kama kaweza kutuletea basi iliza kwa mwaka mmoja. Leo utakaponunua jezi original kuna uhakika na uwezekano mkubwa wa Jayrutty kuleta ndege maalum kwa sababu ya wachezaji wetu wa Simba. Na katika ahadi zake aliahidi mpaka uwanja. Tukinunua jezi original kujenga uwanja kwake itakuwa rahisi. Ukinunua jezi fake ina maana wewe unataka Simba tuzidi kukodi na kunyanyaswa kwenye viwanja vya watu wengine vya kukodi.
Leo tunaambiwa uwanja umefungiwa, mara uwanja unafanya ukarabati, mara leo uwanja huu wengine wamekuja kufanya hivi. Kama kipindi kile Azam ametupa uwanja, mechi saa 10 wachezaji wao nao wanafanya warm up. Ili tuepukane na mambo yale, nunua jezi original kupitia kwa Jayrutty. Tarehe 1 jezi inaenda kuzinduliwa Ngorongoro. Leo utakuwa mtu mmoja wa ajabu kukosa kununua jezi ya Simba original, ukanunua jezi copy, na maana wewe unaisaliti klabu ya Simba. Wana Simba wote duniani, tuandae mipango yetu yote, tufanye mipango yote. Jezi feki ni sawasawa na kuihukumu Simba kosa ambalo hawajafanya. Unaihujumu na kuhukumu vile vile, kwa sababu unaweza ukamhukumu Simba kwamba wachezaji walioleta wachezaji wetu wabovu, sio wachezaji wetu wazuri.
Wazuri.
Hatujaletewa basi lenye hadhi.
Limekuja.
Leo watu wamemchukua Shilole wanampatisha Tata. Leo Ibrahim Doumbia anapanda Elisa. Simba muoni la yote kwa sababu kununua jezi original. Sawa. Leo Kevin Nation anashuka kwenye Elisa anavimba. Akitaka kahawa anabonyeza sehemu tap. Kwenye tata la Gongo la Mboto ambalo huyo Shilole anapanda. Na yule mchezaji wao yule Shehe nani si yule muuza kasusu midevu kama muuza kasusu.
Ture.
Nani? Shehe nani? Jina yenyewe Shehe yule kweli muuza kasusu. Hapo anafuga ndevu. Wale wote wanaenda kupanda tata. Gari ukikaa kwenye siti hata kiti changu kinabonyea. Gari yao siti hainesi kama hivi mamangu. Yaani hata nalopata mimi hapa ngumu. Hatari.
Na nasikia watafanya surprise ya bonge moja la gari.
Hawana, washamaliza, wameenda kuchukua darasa lile.
Bonge moja ya gari.
Wapi bwana wewe? Labda Segiro aende kuokota mwingine.
Kutoka Hispania.
Walisema hapa tetesi zao za watumia. Walisema kuna mchezaji kutoka Hilali Mdumani, mtoto ana miaka 19, sijui ana mkataba miaka 6, tunavunja. Wamevunja. Mwisho wa siku wameenda kumchukua mburushi yule. Yule mburushi nani yule Mkomoro yule. Wamemsifia anapiga piga chenga. Ana mechi 13 goli hata assist ya goli hana. Wamekuja kumleta. Baadaye wameenda kutambulisha Musa Al-Kaswisi Shehe nani yule. Baadaye wametambulisha Shilole nani?
Hatari huyo mashine.
Wewe umemwona wapi?
Atakuja kuwasumbua.
Wewe umemwona wapi?
Atakuja kuwasumbua.
Walisifia hapo Kouma. Kouma yupo.
Alipotoka huko ana goli 20.
Walisifia Damaro mpaka akapewa uraia yupo. Walisifia Musa Barakonte yupo. Yupo. Kwa hiyo sisi tunasubiri pichi na tunazungumza. Yule Shilole tunamkaribisha katika viwanja vyetu vya uwanja wa Sheikh Amri Abeid nyasi ngumu.
Mnajivunia pia kumuona.
Shishi Baby sisi tunamkaribisha katika uwanja wa Sokoine Mbeya, tunakaribisha katika viwanja vigumu vigumu. Hakuna laini laini. Tena kama mmesajili Shishi Baby mnategemea uwanja wa Sokoine kwamba Shishi atatembea, sisi tunasubiri. Lakini watambue kwamba Libasse Gueye yupo na jana mmemwona Mmemwona Hajaondoka Libasse Gueye yupo Aniset yupo Ameongea Kiswahili, kashaongea Kiswahili kashakula ugali na bamia wa ule wa kukoroga Basi Libasa yupo sana na tabu iko pale pale.
Kafanya kazi safi. Hajaondoka. Yupo. Na ameongea kwa Kiswahili kabisa. Akasema
Na tuwaambie kabisa. Tuwaambie yule Ibrahim Doumbia mechi zile anafanya mazoezi ya kukimbia kimbia. Kwenye mechi timu ikitimia yule Ibrahim Doumbia anasimama tu kwenye namba 9. Yule Karesto akiweka tu Ibrahim anaweka wa. Libasse Gueye akipiga cross tu. Elie Mpanzu akimaliza tu. Hayo mambo yetu, hayo mambo ya raha mamangu.
msimu ujao huyo.
Msimu ujao, msimu tunaanza tarehe 12, tunaanza kwenye ile ngao ya mbao na wao pale uwanja wa Uhuru.
Tarehe 14.
Basi tukutane pale, kila la heri.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.